Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV? Kama tulivyokuletea tangia awali taarifa ya msiba wa Sam wa Ukweli, msanii wa Bongo Flava, na hapa tupo na mjomba wake na tutapata kujua historia fupi ya marehemu Sam wa Ukweli mpaka umauti unamkuta. Heshima yako mjomba.
Shughuli sana.
Pole kwanza na msiba.
Shapoa.
Sasa tunataka kufahamu tu kidogo historia ya marehemu, manake wewe ulipata kuishi naye tangia akiwa mdogo mpaka anafariki. Unaweza kutupa kidogo historia yake mpaka anaingia katika masuala mazima ya uimbaji?
Historia kwamba Salumu alikuwa akisoma huko Kiwangwa. Akawa ametoroka shule akiwa amesha darasa la 4. Baada ya kutoka hapo ikabidi akakimbilia kwangu. Mimi wakati nikifanya biashara ya mama babalishe, fungua mgahawa wangu. Kwa alipokuja akaanza, bwana mjomba, kuna moja mbili. Nikamwambia sasa wewe hutaki kusoma. Sasa unatakaje? Anasema bwana mjomba, mimi sitaki kusoma. Chuo nimeshasoma, kwa hiyo mimi naona bora wewe niache. Nikamwambia hapana. Hapa ni mjini. Kwa hiyo mimi elimu yangu ni masuala ya kupika. Umeona? Sasa unaonaje? Anasema haina shida. Nikaanza kumfundisha katika masuala ya chapati, maandazi, kupika chakula, wali, pilau, kila kitu, mpaka chai. Lakini wakati anafanya hivyo, wakati tukishamaliza biashara, yeye anaingia kwenye, kwa sababu pale kuna jirani, kuna wanaonyesha TV pale. Kwa hiyo kabla hawajaonyesha TV wanawaita watu kwa kutumia muziki. Sasa kipindi kile cha enzi Pepeta,
Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta, yeye ndo alikuwa anazipenda sana kwenye zeituni zake. Kwa hiyo anaposikia zile tu anakwenda pale, anaenda anacheza na nini na nini, unaona bwana. Na kwenda mbea wewe Salumu vipi? Anasema mjomba wewe niache tu. Umeona bwana, mimi mpira siuwezi. Kwa hiyo bora ninge kwenye fani.
Wewe ulikuwa unatamani sana acheze mpira
Acheze mpira kwa sababu yeye ni Yanga, mimi ni Yanga, kwa sababu mimi kiongozi ni kwamba nimfanyie mpango aingie Yanga. Asema hapana.
na ulikuwa unamuona ana kipaji hicho cha mpira,
Kipaji cha mpira, unaona, kwa sababu kila wakati alikuwa anakaa na mpira wake anacheza nao huko kwenye, kuna kiwanja kimoja kinaitwa hapa karibu na kina Diamond hapa huku, sio wanaita pop, kuna jina moja nimelisahau, bondeni huko ndio alikuwa anacheza mipira pira yao. Umeona, nikamwambia hapana, cheza mpira bwana utalipa. Mbea sitaki, mimi nataka fani yangu ndio hii.
na mpaka anatoka anakuja kwako, yeye lengo lake hasa lilikuwa katika masuala mazima ya muziki.
Kwa maana hiyo kama ni kipaji kwamba tayari alikuwa anatafuta sababu. Sasa unajua kule shamba tofauti na huko mjini. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu na TV iko pale na alikuwa na uhuru kwamba sababu ile eneo ni la kwangu, kwa hiyo alikuwa anaingia anapotaka achajiwa la nini. Na kwa hiyo hata yule mfanya biashara alikuwa amepanga pale, alikuwa amemwamini na akawa anamwachia. Kwa maana sasa yeye pale ndo kawa kama anaogelea. Umeona? Basi historia
Ndio pale historia ya marehemu Sam wa Ukweli katika masuala mazima ya muziki ilipoanzia.
ya muziki ilipoanzia. Sasa kulikuwa na mfanyakazi wangu mmoja anaitwa, jina nimesahau kidogo, ndo yeye huyu kidogo alikuwa amesoma mwisho darasa 12. Ni mtu wa Iringa. Akaja pale akawa anamtungia sasa ile mistari koroba zile. Umeona? Anamwandikia sababu jamaa amesoma kiu sasa shule ya kwenda. Umeona? Akawa anamwandikia, kwa sasa wakawa wenyewe naibana ibana. Kwa sasa akaingia katika toa hii atakaza akawa hataki. Bwana mimi niache, bwana mimi niache, nikamwambia haina shida.
Sitamani uende mbali, tanifanya nipagawe. Nataka mbivu tamu zaidi atende, ninogewe nile nawe. Nitakulinda kwa mwingine usende, nijivunie kuwa nawe. Usiniulize, usiniumize, hivi kwa nini nakupenda wewe? Kamoyo kangu kalishapendaga, kalishaumizwaga, ai ai. Tena basi usipitilize, ukaniumiza juu pendo lako wewe. Sitaraji mwingine zaidi ya wewe. Oh, oh.
Baada ya hapo sasa akasema bwana
Huku ukiwa unamsupport au bado ulikuwa unamlazimisha tu aendelee katika masuala mazima ya mpira?
mimi nikawa nimemwachia uhuru. Kwa sababu fani yake umeipenda basi, na kwa sababu alikuwa anafanya kazi yangu niliyomtuma, akishamaliza pale anaingia kwenye swala la starehe. Sasa mimi siwezi kumzuia. Umeona? Na akisikia ngoma zile tu na yeye anaondoka anakwenda. Yeye kama alikuwa anafanya kama mtu wa kutaja show, mwisho alikuwa anamtaja hapa, akawa anamuita kwamba Salumu Matege. Basi akaendaenda kwa siku ndo akasema bwana mimi nadhani kwamba mjomba nishakuwa mkubwa, ngoja nitafute maisha. Nikamwambia maisha sawa, haina shida. Sasa unaenda wapi? Akasema naenda Kiwalani. Kule Kiwalani kuna Ndugu yetu mmoja anaitwa Mengi. Ndio kuna mwimbo mmoja alikuwa anaimba, akawa ya sample akaonyesha lile genge lile, ile anapoimba pale, hata majungu hata nyumbani kwetu wapo. Ile ni historia ya ukweli
Wenye majungu na mabaya sio kwenu tu, hata kwetu wapo. Wapenda ngono na wachawi sio kwenu tu, hata kwetu wapo. Ukichukia sishangai, ninajua binadamu ndivyo tulivyo. Ukichukia sishangai, ninajua binadamu ndivyo tulivyo.
kwamba yule mwanamke alikuwa anamdharau yule ambaye umetoka watu, utakuwa wewe utatoka wapi? Umeona? Kwa maana hata kwetu wapo.
Ule wimbo wa Hata Kwetu Wapo
Kwa maana mchawi hatoki mbali, ni ndugu yako, rafiki yako, jirani yako.
ulikuwa ni historia ya kweli kabisa ya marehemu.
Kweli nyimbo yake mingi anayoimba yote, yani inagusa ule ujumbe. Umenielewa bwana?
Sasa baada ya kutoka hapo na akaenda huko kwa ndugu yenu, historia yake sasa ikaendelea vipi?
Baada alipokwenda huko, kwa sababu na mjomba, mimi bwana sasa hivi mambo yangu yamekuwa vizuri, imekuwa vizuri, nimeacha genge, ni katika swala la muziki. Swala la muziki ambaye utanisikia. Sawa. Na mimi nikawa namsupport.
Kwa alivyotoka kwako alienda huko kwa ndugu yenu na akawa anauza genge.
Akawa anauza genge. Kwa hiyo akawa anauza genge huku anafanya nini? Anafanya kazi ya muziki. Kwa hiyo mpaka ndo mwaka wa kwanza ule nini mapenzi si nini ule, umeona bwana, akasema mjomba umenisikia? Nikamwambia nimekusikia. Basi mimi nikamsupport.
Okay. Ulisema kwamba yeye alikuwa akishinda katika banda la kuonesha video. Sasa hapo alishawahi kushiriki katika masuala mazima ya kudansi na vitu vingine kama hivyo.
Hilo kwa tu alikuwa bado, yeye alikuwa anakwenda tu kama hajui kwamba atatokea wapi. Kwa hiyo kama alikuwa anafanya kama ni show au kama ni mazoezi, lakini alikuwa hajui kwamba wapi atatokea. Lakini kwa sababu ukishapenda udereva basi utaweza. Na ukipenda kazi ya mpira basi utaweza, kwa sababu ndio eji yako inakukutuma. Kwa hiyo aliyafanya hayo na Mwenyezi Mungu akamjalia, ndiko alikotokea.
Sasa tuongelea hali ya kiafya mpaka marehemu, mpaka umauti unamkuta Sam wa Ukweli, ilikuwaje? Maana kuna vitu vingi ambavyo vinasambaa, taarifa nyingi ambazo zinasambaa tofauti tofauti. Wewe sasa ukiwa kama mjomba, mtu wa karibu na familia ya marehemu Sam wa Ukweli, una nini sasa la kuzungumza kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinaendelea mtandaoni?
Taarifa hizi si za ukweli, kwa sababu Sam wa Ukweli jambo lote mpaka mimi ndo nilikwenda kusimamia ndoa, kila kitu yani. Ingawa kule nako kuna kaka zangu wengine lakini wa ukoo, lakini mimi ndio kila kitu. Sijawahi kuambia bwana Salumu anaumwa malaria au Salumu anaumwa hivi. Zaidi tu Salumu tunaona bwana vipi bwana mjomba, nimetoka nimeenda zangu Uganda, nimeenda wapi, na nikamwambia sawa, haina shida. Tunasalimiana, vipi bwana, mimi niko nyumbani nimekuja kumuona bi mkubwa. Kwa sababu bi mkubwa niachie mimi. Wewe umetusaidia kiasi kikubwa sana, na wewe sasa pumzika tuweze kumbembeleza huyu bibi. Kwa maana sisi wewe tunaona bibi akiwa sio bibi, huyu ni mama yetu sisi na wewe ndo baba yetu. Kama haina shida. Umeona? Sijawahi kwenda si hapa alipokaa Ilala ama kipindi alipokaa kwa huko kwa Kiwalani, sawa, kwa babake mkwe, hata siku moja. Kama ni homa zipo tu za kawaida, lakini sio za kiasi kwamba mimi niuguze ama nipe taarifa bwana tia maji tia maji, hakuna. Na mpaka inatokea umauti pia tulikuwa tushapanga kwamba Jumatatu tukutane tujadiliane, na mimi nilikuwa na mkutano wa Yanga Jumapili, kwamba tukutane Jumatatu, kwa sababu kwamba mimi Jumapili na mkutano, kwa tukutane Jumatatu tuweze kusikia kwamba sikukuu tutaenda kuilia wapi, ni kule kule nyumbani ama vipi. Akasema hiyo mjomba haina shida, na mimi naingia kwenye mtambo mwili kwa sababu nitoe vitu afu nije na nini nikugee na wewe uvisikilize. Kaambia haina shida.
Kwa hiyo alikuwa ameandaa baadhi ya nyimbo kwa ajili special tu baada ya Ramadhani kuisha ili aweze kuzitoa.
Aende kuzitoa kwenye show zake.
Na hicho ndo cha mwisho ambacho ulikuwa umeongea naye.
Ndio iko cha mwisho nimeongea nayo mimi majuzi kabla mauti hujamfikia.
Na alikuwa na afya nzuri tu kabisa.
Nzuri, na ndio maana akatoka kule Ilala anakoishi akaenda huko. Umeona? Na sijapata taarifa yoyote sababu anaye mkewe. Mkewe hajaniambia chochote kwamba bwana Mpwawe kuna 1 2 3, hakuna. Na sijapata taarifa hata kutoka kule kwa mdogo wake kwamba bwana mjomba nani kaka kuna 1 2 3, hakuna. Na ni kweli wakati mimi nilikuwa nawasiliana mpaka naenda nani Kenya, kwani siji Iringa mpaka Singida kwao huko na nini, tunawasiliana. Na hata aliporudi kwenye kutoka mimi nilienda mpaka Ilala pale, tukaongea vizuri. Akasema haina mjomba, haina shida, naingia jikoni sasa hivi na Mwenyezi Mungu akijalia tuidi Natoa na mimi vitu vyangu vipya, nimshauri kwenye info sawa.
Okay, sasa marehemu Sam wa Ukweli ameacha mke pamoja na yani familia yake kwa ujumla, watoto wangapi?
Sam wa Ukweli mtoto wake namjua mimi. Ameoa mke mmoja na mtoto anaye ni mmoja, ni mtoto wa kike ana umri wa miaka kama 10 hivi. Mzazi mwenzake kwa sababu alikuwa na pressure sana. Kwa hiyo tukaona kwamba yule tumtangulize kule, akakutana na nani? Na bibi yake ambaye ni Bonele. Umeelewa? Kwa sababu watu wazima wote wako kule. Kwa hiyo tubakia wasingeweza kumcontrol. Kwa hiyo ndio tukaamua kwamba familia yake, yani mama yake na ndugu zake pamoja na ndugu wa shangazi yake kwa upande wa kina yeye Salumu baba zake ndio ametangulia kule.
Mjomba, ingekuwa kimila sasa kiutamaduni wenu, marehemu Sam wa Ukweli angezikwa kivipi vipi? Tuongele sasa kimila hasa kwa kwenu, na ni kabila gani ambalo marehemu yeye ni kabila gani?
Yeye ni Mnyaturu, ni mtu wa Singida. Mama yake ndo Mkwele hupo hapo. Kwa hiyo kwa sababu alizaliwa huku na alibobea huku, kwa hiyo akachukua desturi za huku kwa Wakwere. Na Mkwele asili yake ni Bigililo.
Kwa wao.
Ile anafunga mbugi, anacheza. Sawa, anatembea akiwa tumbo wazi, ndo asili yake. Umeona bwana?
Kwa kimila ingekuwaje sasa Sam wa Ukweli, yani kuzikwa kimila?
Kimila yule hajafikia katika hali ambayo kama kipindi ambacho anapokuwa mzee mkubwa kwenye mji ameondoka anapigwa bunduki ile magobole. Huyu bado hajafikia bado. Na bado kwa sababu gani? Sisi sasa hivi ni kizazi kipya. Kwa hiyo utamaduni katika kizazi kipya, kwa utamaduni sisi haupo. Umeelewa? Haupo. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kitakachofanyika kwa sababu kutokana na mziki wa kizazi kipya hakuna.
Sasa umezungumzia hapo kama angekuwa ni mzee angepigwa mizinga, mizinga ingepigwa ni mizinga mingapi ambayo kimila huwa inafanyika?
Inategemea kwamba hadhi yake inaweza kapigwa miwili, umeona, au mitatu au minne, inategemea na hadhi yake.
Asante. Basi hayo ni yalikuwa mazungumzo tu mafupi na mjomba wa marehemu Sam wa Ukweli, na basi tutaenda kuangalia mazingira ambapo Sam wa Ukweli nyumbani tangia akiwa mdogo alikuwa akikulia. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kusahau nyuma ya kamera nipo na Sande. Lakini nikujuze tu, Vodacom wanakupa Instagram ya bure ambayo unaweza ukatumia yenye kasi ya 4G ya kuweza kuposti picha, lakini kuangalia video mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana katika mtandao huo wa Instagram. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kufahamu maisha halisi ya Sam wa Ukweli ambapo alikuwa akiishi hapa kwa mjomba wake.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
رمضان رمضان يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote.
Litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani, na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك